Tukisonga mbele ni kwamba mipango ya kupandisha hadhi ama kuupandisha hadhi mji wa Thika katika kaunti ya Kiambu kuwa jiji la viwanda inaendelea. Serikali ya kaunti ya Kiambu imesema changamoto zilizochelewesha mchakato mzima zimetatuliwa ipasavyo, hivyo basi hati rasmi ya kuidhinisha mji huo kufikia kiwango hicho itatolewa kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amesema pindi mji wa Thika ukipandishwa hadhi na kufikia kiwango kinacholengwa cha jiji la viwanda, shilingi bilioni 1 zitatengwa kwa usawishwaji wa miundo msingi. Wamatangi aliyefanya ziara katika wadi kadhaa zinazopakana na mji huo alifungua rasmi bustani mpya ya Mama Ngina iliyokarabatiwa, huku akitoa wito kwa viongozi kuunga mkono miradi ya maendeleo.
Wakati sisi municipal tunapata milioni 300, city wanapata 1 billion. Sisi sasa mwaka huu hii bilioni ingekuja hapa Thika, si vijana wetu wangepata kazi jameni? Si tungefanya maendeleo? Na ndio mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Kentams shukrani, sasa tuko njia moja. Nimwambie Mheshimiwa Njiru tuko njia moja na waheshimiwa wengine akina Mburu. Sasa tugange yajayo, tuhakikisha kwamba hii bilioni 1 mwaka wa 2024 tuko nayo.
Kwa mujibu wa gavana, mipango ya kuupandisha hadhi mji wa Thika inakaribia kukamilika. Tayari ekari 325 zimechapishwa katika gazeti rasmi la serikali kwa ajili ya kuzinduliwa kwa kampuni za utengezaji bidhaa za kuuzwa nje ya nchi almaarufu EPZ.
Hakuna siku ingine utasikia wana Kiandutu mtu analia sasa ati hata Kiandutu tuweke lami. Tutakuwa na pesa yetu ya kupanga hayo.
Iwapo mji wa Thika utapata hadhi hii, basi utakuwa mji wa tano nchini Kenya baada ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru. Wakazi wa mji huu pamoja na viongozi wa mashinani wana matumaini kuwa hatua hii itakuwa kivutio kikuu kwa wawekezaji pamoja na kubuni nafasi nyingi za ajira.
Tulikuwa na wao hawa hawa tukisema hatutaki city, na sasa tuko na wao hapa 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 tukisema ya kwamba tunataka maendeleo, tunataka city ikuje, watu wetu wapate kazi.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.